Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa hapa msikitini kwa Kipogo. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo na sisi mwanzoni hadi mwishoni, inshallah kheri kubwa itapatikana. Na leo hii tunaendelea kuhitimisha muhtasari wetu huu, yani kitabu chetu hiki kinachoitwa Nuru Shababi fi Nikahi, na tukiwa tunaondokea ukurasa namba 47 kwenye mlango an-nikahu biduni waliyin. Sawa sawa, eh? Haya, mlango ambao tunaondokea leo hii ni nikahu ghairi lmuslimati wa ghairi lkitabia, kumuoa mwanamke aliyekuwa si Muislamu, lakini wa ghairi lkitabia, na asiyekuwa katika ahlul kitabi, kuonesha kwamba inajuzu ndoa, yani inasihi kwa Muislamu kumuoa mwanamke ahlul kitabi kama itakuwa wapo. Nikahu ghairi almuslimati, katika ndoa zisizofaa zilizokuwa ni haramu. Tunakwenda na mwendelezo huo mwishoni mwishoni, ni kumuoa mwanamke asiyekuwa Muislamu, ni kafiri, lakini wa ghairi alkitabia, na asiyekuwa ahlul kitabi, ni kafiri, lakini pia si katika ahlu alkitabi. Tumeelewana Kiswahili hapo eh? Nikahu ghairi almuslimati, kumuoa mwanamke aliyekuwa si Muislamu, wa ghairi alkitabiyati, na asiyekuwa katika ahlul kitabi, muharramun, ni jambo lenye kuharamishwa. Qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tankihul mushrikati, musiwaowe wanawake washirikina, hata yu'minna, mpaka wafanye nini? Waamini. Ahlul kitabi ni wale wanawake wa ahlul kitabi wanaokusudiwa hapa ni wale wanaokwenda sawa na kitabu cha Taureti, tumefahamiana eh? Na pia huzingatiwa hata wale wanaofuata Injili, lakini iwe ile ya asili, ambao wanayakubali yaliyoharamishwa yote kama ni haramu na wanayaacha kama ni haramu. Tofauti iliyokuwepo ni huyu mtume wetu, wao hawamtaki, wanamtaka yule wa asili, mtume wa wazee wao. Hawa ndio ahlul kitabi. Tumefahamiana eh? Tofauti imani yao iko kwenye nani? Mtume huyu, na ndilo lililokuwa likigomba sana ile kwenye Qur'ani, aya nyingi zikashuka kwamba wao wanataka watofautishe kati ya mitume hii, kati ya mtume huyu na mtume Musa au mitume mingine, na wote ni kitu kimoja. Na maana usije ukaoa Mkristo bure ukajidanganya ni ahlul kitabi. Tumefahamiana? Sio. Wala tankihu almushrikati, msiwaoe wanawake washirikina, hata yu'minna, mpaka waamini. Hamjaambiwa mpaka wasilimu. Maana siku hizi kuna Uislamu wa kijanja. Hata juzi juzi nimeulizwa na mtu mmoja, Kwamba keshapendwa na yeye keshampenda mwanamke ambaye si Muislamu. Sasa wazee wake hawataki asilimu, wanataka aolewe na kijana huyo Muislamu, lakini kusilimu hawataki. Sasa namwambia na wewe sikiliza, huyo mwanamke hajataka dini, anakutaka wewe, utakuja kuoa kafiri. Kwa sababu hata Muislamu anaweza kuukataa Uislamu kwa dharura. Tumefahamiana, kama yule aliona wataniua, sijui kama Saad ibn Waqqas, naona kama hivyo, aliona wataniua na anamwambia hatukuachii mpaka unini uikufuru dini. Akaona wataniua hawa, akakufuru kwa dharura, lakini imani yake imetulizana. Alipokutana na Mtume akaambiwa hamna tatizo, si moyo wako ulikuwa umetulizana? Ndiyo, kalbuhu mutmainun bil imani, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wengi wale wanaoa makafiri, tumefahamiana, wanaoa makafiri kwa kumbadilisha jina, ana lolote analolitaka kubwa. Kuna siku atafunika nywele zake tu basi. Kuna mmoja alimuoa mwanamke kama huyu, siku ya kwaya, ana Biblia yake, anatalii na anafungua kwaya na anacheza. Tumefahamiana eh? Ehe. Mpaka wale watoto wakawa wanasema mama mdogo ana Biblia na fungua redio ile nini, kwaya anacheza. Kwa hiyo tusije tukaoa makafiri, tumefahamiana. Na hivi sasa hili lipo karibu sana, hasa huko mashuleni, vyuo vikuu. Mtoto wako wa kike yawezekana hasikii haoni, kisha mpenda Joni, utafanya nini? Na hataki. Haya ishatokezea sana haya. Lakini na mtoto wako Hassan au Muhammad kishampenda nani? Ehe, kishampenda Maria. Ehe, wanajidai kusilimu, hawana lolote. Nilitoa hapa wanawake, siku moja nilitoa kisa hapa, wanawake ni mtihani. Shekhe mmoja aliritadi kwa sababu ya mwanamke tu, anapita uchi na yeye anasomeshea nini chini ya njia. Kwa hiyo anapita Mkristo yule na kile kinini chake cha humu. Tumefahamiana. Mwisho katupilia mbali vitabu vyake, kafuata nani? Na mwanamke. Kafuata mwanamke. Sasa siku hizi uoaji huu, watoto wetu wa shule hawasikii hao. Akesha muona huyo nani, anaitwa nani, Maria, weshagana, utazimaliza aya. Tumefahamiana. Na siku ya kuchukuliwa huko ukweni anapelekwa wapi? Kanisani. Kule Pemba kule umetokezea mtihani mkubwa, mtoto kahifadhi karibuni msafu mzima, akaposhwa vizuri tu, lakini siku ya kuoa mume hakuja, kaleta watu, akakodiwa ndege, kufika kule akaingizwa jumba kubwa, akagaiwa na gari. Kwani ilifika mwezi, asema mimi baba namwambieni huu Uislamu si dini, nina wasiwasi nao na mimi nishabadilisha dini. Ehe, kafuata nini? Mali. Sasa nafsi hizi mara hubadilika kupitia mali, hasa watoto wetu wa leo wasiotaka lolote isipokuwa wanasoma kwa ajili ya kupata pesa. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo washirikina tusije tukawaoa mpaka waamini. Sasa anaweza kusilimu lakini hajakuwa muumini. Ile imani ndio itampa muogope Mungu, aswali, afunge kikweli kweli. Baada ya hapo tena muoe, lakini nikusilimishe nikuoe, unao wakafiri. Tumefahamiana, mpaka wawe na imani. Qalatil arabu amanna, Mungu anasema watu wa majangwani huko Arabu walikwenda kwa Mtume wakamwambia tumeamini. Akaambiwa kwamba kul, waambie lam tu'minu, hamjaamini, walakin kulu aslamna, semeni tumesilimu, tumejisalimisha kwamba tuna haki zote kama ni Waislamu, lakini hamjakuwa na imani. Kwa hiyo hapa anasema mpaka waamini kikweli kweli, asiwe na imani ya kuyumbayumba. Lakini leo unambadilisha jina, kesho unaoa mzungu. Watu wengi tu kule kaskazini na kusini washapelekwa makanisani huko nje. Mwenyewe najikaza mke wangu mzungu, na wajanja kweli kweli hao. Siku moja nilikuwepo duka moja pale darajani, Akaja mzungu na kijana wa Kiswahili ambaye nywele zake keshafunga kwa nyuma huko, mwanamke kesha kasi. Mzungu akawa anamchagulia kanzu na kofia. Sasa mwenye duka nikawa nataka kumwambia kitu, akasema, akanitendea kwamba nisije nikaua nini biashara. Sasa mzungu anampima kanzu na kofia. Hata yule kijana alipokwisha, mimi ndo ninasubiri, nilikuwa sina maana mteja. Hali ni mteja mashuhuri, lakini imeingia mkarafuu hotelini, nini dukani. Kwa hiyo yule kijana baadaye akasema I go home like this. Ala, nikafahamu kumbe hii nguo ya kuendea nyumbani tu, aambiwe mzungu wake mzuri anamruhusu kuvaa nini? Kuvaa kanzu. Tumefahamiana? Wala yahillu lilmuslimati, wala si halali kwa muislamu mwanamke antatazawaja min alkafiri, kuolewa na mwanamme kafiri, au alkitabii, au mwanamme kwa ahlu alkitabi. Sisi ndo tunaweza kuwaoa kwa sababu wewe utakuwa una nguvu ya kuweza kumbadilisha, kumjenga imani. Lakini kwa mwanamme akiwa na tabia hiyo atamfilisi dini yake yote yule mwanamke. Tumefahamiana hapa eh? Mlango mwingine juu ya ndoa ambayo ni haramu, haisihi, nikahul mar'ati almutazawwaja, kumuoa mwanamke aliyeolewa, ana mume wewe ukamuoa, sawa ulikuwa hujui au pale baada ya kujua. Yaharumu nikahu, inakuwa ni haramu kuoa ni haramu kumuoa minal mar'ati almutazawwajati, mwanamke aliyeolewa. Ni haramu kumuoa mwanamke aliyeolewa naye mume. Na haya mambo haya ya kimahoteli, wanaume wengi wameoa wake wa watu wanaotoka Tanga kule, kwa sababu wenzetu wengine walivyo humu duniani, mwanamke anaaga, mimi nakwenda kutafuta maisha kivyangu vyangu, weka na watoto, tafuta maisha kinini. Na mpaka wengine wanaridhia kukuachia mke wake ulale naye ili zipatikane nini, pesa. Hili lishatokezea, mtu mmoja kenda hapo mikoani akapishwa chumbani kwa rafiki, akawa analala na mkewe na mke anamchuma chuma pesa. Ndio mnajua watu wa Zanzibar wakarimu, wako kama maswahaba. Au mnasemaje? Tuna sifa ya ukarimu. Wenzetu wakugaia shilingi 500. Sisi mtu kama unazo anakuomba unamgaia pesa ya kupata nusu nusu chakula kwa siku ile. Subutu. Mimi nishawakuta watu huko sehemu nyingine huko, ndo mshakujua, wanapigana siku hizo kwa shilingi 50 kutaka kuuana. Na huku ishatokezea sana shilingi 200, mmoja anataka kumchinja mwenzake na akamwathiri vibaya sana kwa shilingi 100 ngapi? Lakini sisi unaona mtu tena ndo huna cha kufanya tu kumgaia 5,000, unaona tena kama kinyanda huna vya kufanya, hukuridhika, lakini ndo ulichokuwa nacho. Tumefahamiana eh? Sasa ikafika siku ule mbwana akarudi kule, akatoa mpaka namba za simu, rafiki yule asije akamfuata huku kwao Zanzibar kule kaskazini. Tumefahamiana eh? Sasa kumbe yule anazo, kapiga piga, kaulizia kaulizia, akaja mke wake kamwacha huko. Yule kijana aliposikia unauliziwa kuna mgeni anatoka wapi, akajua ndo ule jamaa, kamhamisha mke wake hapo hapo, akamwambia haraka ondoka, akampangia miundombinu na yeye akakimbia. Hawezi hata kumpa mke wake. Tumefahamiana, hawezi hata siku moja. Sasa wanawake wengi wameolewa, wana waume, mwanamke anaaga kwa huyo anayesema mumewe, kwanza mama anaumwa, si nakwenda kuweka mizigo yangu sawa, anakwenda kwa mumewe wa mwanzo, anakwenda kuweka pesa alizozipata huku kwa watu wa takrima wa Zanzibari, ndio tunaofanywa hivyo sana. Halafu anakuja kuzichukua nyingine, mpaka mtu unamkutia hana lolote, pesa zote kisha mpa mwanamke kwao, kisha ikaduka, kisha nunua viwanje, kisha nini, na ukimfuata kule anakwenda kukulilia mbali. Tumefahamiana? Msiingilie tu, muulize wapi nitafute mke, lakini kwa kujiokotea tukaja huku Kimfuata kule na kishakuwa na mali atakulilia mbali. Lakini nenda kule uulizie, utapata mtu mzuri wa huko Zanzibar hafai. Lakini ukiona wamekuja huku wa bure bure, utakiona cha mtema kuni. Tumefahamiana eh? Dalili, qala ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wal muhsanatu minan nisa'i, na ni haramu vile vile kuwaoa wanawake wenye waume. Wal muhsanatu minan nisa'i, na vile vile ni haramu kuwaoa wanawake wenye waume, illa ma malakat imanukum, isipokuwa waliomilikiwa na mikono yenu. Tumefahamiana, hamjawaozesha waume, yani watumwa wenu hamjawaozesha waume, hapa itakuwa ni halali kuwaingilia watumwa hao. Tumefahamiana eh? Ndoa nyingine iliyoharamishwa, nikahul muhrimi bihajjin au umrati, ndoa ya mtu mwenye kuhirimia hija au umra. Kishahirimia mali ya hija, hajamaliza pale ya umra, basi hawezi kuoa wala kuozesha wala kuwakilisha. Yahrumu, ni haramu, wala yasihu, wala haisihi, nikahul muhrimi, ndoa ya mtu mwenye kuhirimia hija, au umratin au umra. Ni haramu wala haisihi ndoa ya mtu mwenye kuhirimia hija au umra, liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, la yankihu almuhrimu, haowi mtu aliyehirimia hija, ni mwanamume huyo. Tumefahamiana. Wala yunkihu, wala haozeshi, bikasri alkafi, wala yunkihu, wala hanini haozeshi, asiye kasema nawakilisha ndoa ya mtu aliyehirimia hija au nini umra. Kama kuwakilisha, wakilishi kabla, lakini muda kuwa yuko kwenye ibada ya hija akatumiwa nini ujumbe wa WhatsApp, akajibu kwamba namwakilisha fulani au hivi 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 na vile, haikubaliki. Haoi mtu mwenye kuhirimia hija umra, wala haozeshi. Rawahu Tirmidhi. Ndoa ya mwisho katika ndoa tulizoziorodhesha hapa ambazo ni haramu, huwa hazisihi, aljam'u baina almar'ati wa ammatiha, ni kukusanya, kuwakusanya kati ya mwanamke na nani, shangazi yake, kwa sababu ule uadui unakuwa ni mkubwa. Tumefahamiana. Hata we shangazi, mume wangu kawa bora, ama we adui, we ni mchawi. Kwa hiyo uadui utakuwa nini? Mkubwa zaidi. Kuwakusanya. Ama ushamwacha mtoto ukenda ukaoa shangazi yake, ili tushaona kwenye fiqh halina tatizo lolote. Uharamu uko kwenye nini? Yaharumu aljam'u, ni haramu kukusanya baina almar'ati wa ammatiha, kati ya mwanamke na shangazi yake, walmar'ati wa khalatiha, na kati ya mwanamke na mama yake mdogo, walmar'ati wa khalatiha, na kati ya mwanamke na nani? Mshamjua mamake mdogo wenyewe? Amshasahau kule kwenye fiqhi eh? Nani? Mama yake mdogo mkeo. Muda kuwa huja muacha mtoto, yeye huwezi kumuoa. So tumeona kwenye fiqhi ndio iko vile vile. Tumefahamiana. Ule katazwa kumuoa mkweo, ule mkweo aliyekuzalia. Huyu mwingine uharamu uko kwa nini? Kuwakusanya. Pafahamike hapo. Walmar'ati wa khalatiha, na mwanamke, kati ya mwanamke na mamake mdogo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha, katika wale walioharamishwa kwa upande wa sunna hakusanywi kati ya mwanamke na shangazi yake, wala baina almar'ati wa khalatiha, wala kati ya mwanamke yani mkeo yule, wa khalatiha, na mamake mdogo. Waqad dalla alhadithu, na hakika imefahamisha hadithi, ala nahyi, juu ya makatazo, anil jam'i, ya kukusanya. Hakika imefahamisha hadithi juu ya makatazo ya kukusanya, baina almar'ati wa ammatiha, kati ya mwanamke na shangazi yake, Walmar'ati wa khalatiha, na kati ya mwanamke na mama yake mdogo. Wayatawajabu, na inawajibisha, wayatawajabu, na inawajibisha, ala hadha nahyi, juu ya makatazo haya, atahrim, unawajibika nini? Uharamu wa butulanu alaqdi, na kubatilika kwa nini? Kwa ndoa. Lianna dhalika, kwani hakika kufanya hivyo, kuwakusanya pamoja hao walioharamishwa, yurithu aladawata walbaghdhaa, hurithisha chuki na bughdha, baina alakrabai, kati ya watu wa karibu, wanaume na wanawake watachukia hilo, wa baina zaujati, na kati ya wanawake, hili litakuwa na uadui mkubwa. Tumefahamiana eh? Tujalie wewe ndio umemuoa mke halafu ana ndugu yake na yeye umuoe, huyo dada mtu huyo, uadui atakaofanya si wa kawaida, labda iwe zina. Ama wazinifu wao hawana tatizo, kwa sababu lengo mshiko kwenda mbele tu. Wakadhalika, na vile vile, yahrumu ala rajuli, ni haramu juu ya mwanamme, an yatazawaja almuharramati minan nisai, kuwaoa wale wanawake walioharamishwa, hurmatan abadiya, uharamu wa nini? Milele. Tena hii ndo majumuisho. Vile vile ni haramu juu ya mwanamme kuwaoa wanawake walioharamishwa hurmatan abadiya, uharamu wa milele, ima kwa sababu ya ukwe au kunyonya nini ziwa moja, au kwa nasabu pengine hairuhusu kabisa. Bisababi nasabin, kwa sababu ya nasabu, kumbe hapo, kwa sababu ya nasabu au radhain, au kunyonya ziwa moja, au musaharatin, au kwa ukwe, wa ghairiha, na asiyo kwa hayo yanaweza kutokezea. Tumefahamiana eh? Mwisho alkhatima, asalullah taala biasmaihi alhusna, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa majina yake yaliyo mazuri, wa sifatihi alula, na sifa zake za juu, yani tukufu, an yaj'ala hadha alamala, aifanye kazi hii khalisan, iwe ni yenye kutakasika, liwajihihi alkarimi, kwa ajili ya kutafuta radhi zake tukufu, isijikana malengo mengine. Wa an yanfaa bihi, na anufaishe kwa kazi hiyo, tulaba alilmi alkirama, watafutaji wa ilmu watukufu. Wa an yanfaa bihi, na awanufaishe kwa kazi hiyo, tulaba alilmi alkirama, watafutaji wa ilmu watukufu. Innahu waliyu dhalika, hakika yeye ni mwenye kutawalia hayo, walqadiru alaihi, na mwenye kuweza juu ya hilo kuwanufaisha. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sasa tumekwenda mbio mbio, lakini tena mtakariri.